Tumetumia gharama kubwa kuwapanga wafanyabiashara. Tumetumia muda mwingi kuzungumza na kuongea na wafanyabiashara, lakini kuna baadhi ya maeneo mambo hayaendi kama ambavyo tulianza nayo. Kuna baadhi ya masoko wafanyabiashara wamerudi barabarani, na nyinyi wenyewe ni mashahidi wa hili na mtakuwa mnajua kinachoendelea kwenye masoko yetu. Sisi tunazunguka pia huko masoko mengi, watu wameacha masoko yako wazi, tumewawekea taa, tumeweka maji, tulidaiwa barabara kwenye baadhi ya maeneo. Taratibu za kuendelea kutengeneza barabara zinaendelea, lakini cha kusikitisha bado ikifika jioni kwenye maeneo mengi watu wanarudi barabarani. Tunafikiri baada ya kukaa miezi 6 Kiloleli, biashara tunaona haiendi. Tunafikiri tufanye hivi ili biashara iende bila kuvunja sheria za nchi, bila kuvunja utaratibu ambao utawalinda na makundi mengine, kwa sababu kundi tunaloshughulika nalo sio wafanyabiashara peke yake. Jukumu letu kulinda watembea kwa miguu, tuna walindaji. Jukumu letu kuangalia matumizi ya barabara zetu, tuna sheria zake. Tumeshapokea malalamiko Kiloleli kutoka baadhi ya wafanyabiashara kwamba lile eneo ambalo tulishaweka vibanda sasa hivi linatumika kuwa ni guest, wengine wanafanya vitu vya kihuni pale, wakati sio malengo yetu. Natumieni hiyo nafasi ya siku 14, wiki 2 tuliowapa, ili tuweze kuja na mkakati mzuri. Ikishindikana, basi mtatuachia sisi tuendelee kupangana kwa kadiri ya utaratibu unavyotutaka, kwa sababu hatutakubali kuendelea kuacha watu wanaendelea kurudi nyuma wakati sisi tulishasonga huko na tumepiga hatua kubwa sana ya kutoruhusu watu wachafue mji, watu waendelee kuhatarisha maisha yao, na sisi kama serikali tukaendelea kukaa kimya. Jaribu wasione kwamba hatuna nguvu ya kuondoa, nguvu tunayo, lakini kwa nini tutumie nguvu?
Kwa majina naitwa Mary Thomas Mwangwa, ni mwenyekiti wa SACCOS Shiuma Ilemela SACCOS. Mikakati yangu katika kuanzisha hii SACCOS, kwanza ni kuweka wamachinga wajasiriamali wadogo wadogo pamoja. Baada ya mama yetu mpendwa Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, kusema kwamba tuweze kuwa pamoja, tukusanye nguvu kama wamachinga wafanyabiashara wadogo wadogo, ili tuweze kuungana. Lengo ni kutuwezesha yeye ili tuweze kupata mkopo ambao marejesho yake ni nafuu kuliko kuchukua mikopo kwenye mashirika binafsi. Kwa sasa hivi ndio maana hicho kimetusababishia sana sana wamachinga kukosa mitaji mpaka leo hii unavyotuona wamachinga asilimia kubwa wamekuwa ni watu wa kuhangaika huku na huku kwa ajili ya kukosa mitaji. Kilichotuathiri kwa asilimia kubwa ni kutuondoa kwa haraka haraka bila kutuandaa.
Namshukuru sana DC wa Ilemela kwa kuishikilia SACCOS kuanzia mwanzo mpaka ilipofikia hapa kuja kutuzindulia SACCOS hii. Wajibu wangu mimi na maelekezo yangu mimi, kila wilaya iige mfano ambao wameanza Ilemela. Kwa hiyo unategemea wilaya zote 7 zifate mtiririko huu, kwa sababu hili ni agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ndio maana akasema siku 14 ili tukae na viongozi wa masoko tujue kwa nini wanatoka kwenye masoko, labda miundombinu, tuwarejeshe miundombinu. Nadhani hilo ndio tamko aliotoa DC kwamba tulifuatilie, na mimi nimetoa maelekezo kwa viongozi wangu wa wilaya wafuatilie hili. Kwa nini machinga wanatoka kwenye masoko? Je, tuwaboreshe au maeneo sio rafiki, ili tutafute maeneo mengine ambayo rafiki, kwamba machinga akae sehemu ile iliyo rafiki.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama Kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.